Tutajifunza jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Hili ndio somo ambalo tutakalojifunza siku ya leo. Nadhiri, kuweka nadhiri mbele za Mungu ni kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha ya Mkristo. Ni kitu cha muhimu na kimekuwa kikichanganya watu kidogo, na wakati mwingine watu wengine wakiingia kwenye matatizo pasipo kujua nini cha kufanya, au hawakujua nini cha kufanya, au hawakupata maelekezo nini cha kufanya kabla ya kufanya maombi haya ya nadhiri, kabla hajaweka ahadi mbele za Bwana, kabla hawajajifunza vizuri kuweza kufahamu nini cha kufanya. Lakini katika somo hili leo tutajifunza vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo vitakavyotusaidia sisi kufanya maombi sahihi, jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Neno la Mungu linatufundisha nini? Namna ya kuweka nadhiri, tunawekaje nadhiri mbele za Bwana, na namna ya kuiondoa hiyo nadhiri, tunaiondoaje? Na Biblia imetufundisha vitu gani? Kwa hiyo tutaangalia kwa undani juu ya somo letu, jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Kwa hiyo tutaangalia kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, na tutajibu maswali kadhaa wa kadhaa kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatusaidia. Kwa maswali, watu wana maswali mengi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajifunza tutakuwa tunapata majibu ya maswali yetu kutokana na maandiko, Biblia inasema nini juu ya nadhiri. Sasa tujifunze kwanza, tuanze kujiuliza nadhiri maana yake nini? Tuangalie tu kwanza kwa ujumla nadhiri maana yake nini? Na kwa lugha rahisi, nadhiri ninaweza nikasema kwamba ni ahadi ya kipekee. Ni ahadi ya kipekee ambayo mtu anaweka kwa Mungu. Tazama hicho kitu. Ni ahadi ya kipekee ambayo mtu anaitoa kwa Mungu. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo nadhiri ni ahadi, it's a promise. And then sio promise tu ya kipekee. Kuna ahadi za kawaida, lakini nadhiri ni ahadi ya kipekee ambayo mtu anaiweka kwa Mungu. Ambayo mtu anaiweka kwa Mungu. Sasa tazama hii nadhiri. Nadhiri sio Mungu anaweka kwa mtu, bali ni mtu mwenyewe anaiweka hii nadhiri kwa Mungu. Kwa moyo wa imani, kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa shukrani. Narudia tena. Nadhiri ni nini? Ni ahadi ya kipekee ambayo mtu anaitoa kwa Mungu au anaiweka kwa Mungu kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa imani na kwa moyo wa shukrani. Kwa lazima nadhiri inapowekwa iwe imewekwa kwa moyo wa imani, iwe imewekwa kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa shukrani. Kwa hiyo nadhiri ni tendo la kiroho ambalo muumini ambaye anaiweka kwa hiari yake. Narudia hapa. Nadhiri ni jambo la kiroho au ni tendo la kiroho ambalo Mkristo au muamini anaweka mbele za Mungu kwa hiari pasipo kulazimishwa na mtu yoyote. Narudia tena, hii pointi iingie kwenye akili yako. Haleluya. Tazama hichi kitu. Nadhiri tumesema ni ahadi ya kipekee ambayo mtu anaiweka kwa Mungu kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa imani na kwa moyo wa shukrani. Lakini tazama, nadhiri ni tendo la imani. Ni tendo la imani. Nadhiri ni tendo au ni jambo la imani, ni tendo la imani ambalo mtu ambaye ni Mkristo au mwamini analifanya au analitenda kwa Mungu kwa hiari. Tazama hicho kitu, kwa hiari, pasipo kulazimishwa na mtu. Kwa Mungu hamlazimishi huyu mtu kuweka nadhiri, bali ni mtu mwenyewe anaamua kwa hiari yake. Narudia tena, nadhiri ni mtu mwenyewe anaamua kwa hiari yake kuweka hiyo nadhiri mbele za Mungu. Tumesema nadhiri ni ahadi ya kipekee. Kwa maana yake Ni mtu mwenyewe anaamua kuweka nadhiri mbele za Mungu. Sio kwamba Mungu amemlazimisha, la hasha. Sio kwamba kuna mtu yoyote amekulazimisha, la hasha. Bali ni wewe mwenyewe ndio unaamua kuweka nadhiri mbele za Mungu kwa hiari. Kwa hiari manake kwa moyo wa kupenda, pasipo kulazimishwa na mtu yoyote. Nadhani mpaka hapo umeweza kuelewa hii point, namna ambavyo nadhiri ilivyo, maana ya nadhiri. Na tunaanza kujifunza sasa namna ya kuiweka hii nadhiri mbele za Bwana. Kumbuka somo letu linasema jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Ninawezaje kuweka nadhiri mbele za Bwana kwa usahihi pasipo kupata madhara yoyote? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiweka nadhiri mbele za Bwana, wengine wameshindwa kuziondoa, na kwa sababu hawajui nini kinatokea na kadhalika, hawajui, hawajajifunza. Lakini leo Mungu ametusaidia na ameachilia somo hili katika maisha yetu siku ya leo. Jinsi gani ya kuomba maombi ya nadhiri, jinsi gani ya kuweka nadhiri mbele za Bwana. Tumejifunza nadhiri ni ahadi ya kipekee ambayo mtu anaiweka kwa Mungu. Ni ahadi ambayo mtu anaiweka kwa Mungu. Tukaendelea mbele, tukasema ahadi hii au nadhiri hii ni tendo la imani, ni tendo la imani au ni tendo la kiroho ambalo mwamini au Mkristo analiweka kwa nani? Kwa Mungu, kwa hiari yake, pasipo kulazimishwa. Tazama hicho kitu. Sasa anapokuwa anaweka hii nadhiri, anaweka nadhiri vipi? Kwa kufanya jambo fulani au kwa kutoa kitu fulani kwa Mungu. Tazama hicho kitu. Kwa huyu mtu anaahidi kufanya jambo fulani kwa Mungu au kutoa kitu fulani kwa Mungu. Narudia tena. Mtu anapokuwa anaweka nadhiri mbele za Mungu, mtu anapokuwa anaweka nadhiri mbele za Mungu, maana yake nini? Maana yake anaweka ahadi ya kipekee ya kufanya kitu fulani kwa Mungu au kutoa kitu fulani kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Ngoja nirudie tena, twende taratibu kwa kurudia tena na tena na tena. Kwa nini narudia tena na tena na tena? Kwa sababu hizi pointi ziweze kukaa vizuri kwenye kichwa chako pasipo kusahau. Sasa kasema mtumishi, mbona narudia sana? Narudia sana ili viweze kukaa vizuri kwenye kichwa chako, usije ukasahau hata siku moja. Kwa tumesema nadhiri ni ahadi ya kipekee ambayo unaiweka wewe kwa hiari, pasipo Mungu kukulazimisha au pasipo Mungu kuambia au mtu yoyote. Ni wewe mwenyewe umeweka kwa hiari. Sasa unaiwekaje hii nadhiri? Unaiweka nadhiri kwa kutoa kitu fulani kwa Bwana au kwa kumwahidi Bwana kumfanyia jambo fulani. Kwa unapoweka nadhiri ni wewe unamwahidi Bwana, Bwana mimi nitakufanyia 1, 2, 3, ukinitendea 1, 2, 3. Hiyo ni ahadi ya kipekee, ni nadhiri. Kwa mtu anaweka kwa Mungu kwamba Mungu, ukinitendea 1, 2, 3, na mimi nitakutendea 1, 2, 3. Kwa maana yake ni kitu ambacho mtu anaweka kwa hiari, kwa kufanya jambo fulani au kwa kutoa kitu fulani kwa Mungu. Kwa inaweza ikawa inaashiria shukrani baada ya mtu kutendewa, au inaashiria toba, au ni maombi ya msaada ya mtu kutendewa jambo fulani. Kwa kuna mwingine anaweza kuweka nadhiri pale ambapo Mungu anamtendea jambo fulani, kwa anatoa labda sadaka au ahadi yake aliyoahidi kama ishara ya shukrani kwa Bwana. Lakini kuna mwingine anaweka nadhiri kama ishara ya toba, na mwingine anaweka nadhiri kama maombi ya msaada juu ya jambo fulani, kwamba Mungu, ukinifaulisha au ukinisaidia nikafaulu katika mitihani yangu, nitafanya 1, 2, 3, 4. Maana yake utamfanyia jambo fulani. Au mtu anaahidi, Mungu, ukinifaulisha kwenye mitihani yangu, nitakutolea sadaka fulani.
So unaweza kuelewa hicho kitu. Sasa hapa kwenye maana ya nadhiri tumeweza kuona, tumechambua kidogo maana ya nadhiri. Nadhani umepata picha sasa. Ngoja tu summarize point yetu katika ufafanuzi wa maana ya nadhiri. Tu summarize sasa point yetu kwa ufupi, kwa sababu nimerudia sana na sana. Hivi, nadhiri ni sadaka, ahadi ya kipekee ambayo mwamini au Mkristo anaweka mbele za Mungu kwa moyo wa kupenda, manake kwa hiari, kwa imani, upendo na shukrani, akiahidi kufanya jambo fulani au kutoa kitu fulani iwapo Mungu atamtendea jambo alilo huyu mtu aliloliomba. Hiyo ni nadhiri. Kwa mtu anaweza akaiweka kwa ishara ya shukrani, kwa ishara ya toba au maombi ya msaada. Kwa nikuonyeshe mstari mmoja hapa. Kwa nikuonyeshe mstari mmoja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23. Deuteronomy 23. Kumbukumbu la Torati 23, Deuteronomy 23 mstari wa 23. Kumbukumbu au Torati, Tola 23 mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 23 au Tola 23 23. Okay. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema hivi: yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Kwa anasema kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana, kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana. Tazama hicho kitu, kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Maana yake nadhiri ni sadaka ya hiari, sio ya kulazimishwa. Hakuna mtu yeyote aliyekulazimisha kuweka nadhiri. Kwa ni sadaka ya hiari pasipo kulazimishwa. Ni sadaka ambayo unaitoa kwa hiari yako pasipo kulazimishwa. Si Mungu amekuagiza, no, ni wewe ndio umesikia ndani ya moyo wako kuweka ahadi, kuweka nadhiri mbele za Mungu. Ndicho ambacho Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 23 anachosema kwamba kwa mfano walivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako ni sadaka ya hiari ulioiahidi kwa kinywa chako. Kwa nadhiri ni sadaka ya hiari ambayo mtu anaiahidi kwa kinywa chake pasipo mtu yoyote kumlazimisha. Sasa tazama hiki kitu hapa, pointi hii ambayo tumejifunza hapa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 23. Kuna kitu hapa cha kuweka kwenye akili zetu. Maombi ya nadhiri si maombi ya mzaha. Narudia tena, nadhiri si jambo la mzaha, kwamba unaweza ukakurupuka tu na ukaweka nadhiri pasipo kufikiri. Narudia tena, maombi ya nadhiri ni maombi hatari sana ambayo hayatakiwi kuwekwa kwa mzaha, hayatakiwi kufanywa kwa mzaha. Unaweza kuelewa hicho kitu? Maombi ya nadhiri au nadhiri si jambo la mzaha. Lazima ukae chini na kutafakari kabla ya kuweka nadhiri, kwa sababu ni maombi hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu nadhiri ninaweza kusema ni agano kati ya mtu na Mungu. Narudia tena, nadhiri ninaweza kusema namna hii, ni agano kati ya Mungu na mtu. Na anayeweka hilo agano ni nani? Ni mtu, sio Mungu. Mungu hajaweka nadhiri kwa mwanadamu, bali ni mtu anaweka agano na Mungu. Ni mtu anaweka mkataba na Mungu. Ni mtu anaweka ahadi na Mungu. Ni mtu anaweka makubaliano na Mungu. Na haya makubaliano au hii ahadi ambayo huyu mtu ameiweka mbele za Mungu Ni lazima itimizwe. Kwa maana yake, na inatimizwa na pande mbili. Pande ya kwanza ni Mungu. Na Mungu, mtu anapoweka nadhiri, mtu anapoweka nadhiri mbele za Bwana, ni rahisi sana huyu Mungu wa mbinguni kuitimiza hiyo nadhiri. Narudia tena, unapoweka nadhiri mbele za Bwana, kwa Mungu ni rahisi sana. Kwa nadhiri na pande mbili, upande wa mtu aliyeweka ambaye ni mwanadamu, na upande ambaye wa Mungu anayetimiliza hiyo nadhiri. Kwa hiyo kwa huyu Mungu ni rahisi mno, kwake hakuna shida yoyote. Tunapoweka nadhiri ni rahisi mno yeye kutenda, hakuna shida yoyote. Shida ni kwa huyu mtu anayetendewa baada ya kuiweka hiyo nadhiri. Sasa kwa nini nasema nadhiri sio kitu cha mzaha? Kwa sababu ni agano kati ya mwanadamu na Mungu, na anayeweka hiyo agano au anaweka hiyo ahadi au huo mkataba ni nani? Ni huyu mwanadamu. Sasa tazama hiki kitu hapa, ni huyu mwanadamu ndio anaweka mkataba na huyu Mungu, anaweka makubaliano na huyu Mungu. Kwa agano hili au mkataba huu au ahadi hii inahitaji kutimizwa na pande zote mbili. Lakini upande wa Mungu hauna shida, kwa sitaki kuongelea, kwa sababu Mungu anafanya kwa haraka mno. Sehemu yote anapoweka nadhiri inapowekwa, anafanya kwa haraka mno, kwa haraka mno. Mara nyingi nimeona sehemu yote penye nadhiri Mungu anafanya kwa haraka mno. Ukitaka uone matokeo ya nguvu ya nadhiri, weka nadhiri mbele za Bwana na utaona Mungu akitenda kwa haraka mno. Kwa watu wengi tutakuja kuangalia mbele walioweka nadhiri mbele za Bwana, na tuliona namna ambavyo Mungu alifanya kwa haraka mno. Alifanya kwa haraka mno. Kwa maombi ya nadhiri ni maombi yenye nguvu, lakini lazima yafanywe kwa uangalifu mkubwa. Narudia tena, maombi ya nadhiri ni maombi yenye nguvu sana na yanayojibiwa kwa haraka sana, lakini lazima yafanywe kwa uangalifu mkubwa na sawasawa na neno la Mungu. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna watu wengi wanaahidi mbele za Bwana au wanaweka nadhiri mbele za Bwana na hawajui wanaahidi nini mbele za Bwana. Nimesema hivi, unapoweka nadhiri mbele za Bwana usifanye mzaha mbele za Bwana. Unaweza kuharibu maisha yako, unaweza kuharibu future yako, unaweza kuharibu uzao wa tumbo lako, unaweza kuharibu afya yako kwa kufanya mzaha mbele za Mungu. Kwa ni maombi ambayo lazima tuwe makini pale ambapo tunayafanya. Lazima tuwe makini sana pale ambapo tunapotaka kuweka nadhiri mbele za Bwana. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo maana yake sasa tunapoweka nadhiri mbele za Bwana, hiyo nadhiri lazima itimizwe. Na anayetimiza ni nani? Ni sisi. Ye Mungu hana shida. It's a matter of time too. It's a matter of time too. Kwa hiyo kuonyesha sasa kanuni kadhaa ambazo Biblia imetufundisha pale tunapotaka kufanya nadhiri. Tufanyeje pale tunapotaka kuweka ahadi mbele za Bwana? Tufanyeje? Ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuangalie? Biblia imetufundisha. Sasa nitaangalia kitu cha kwanza hapa, nitakuonyesha hapa, afu tutaendelea kuangalia na vingine. Unapotaka kuweka nadhiri mbele za Bwana, cha kwanza uwe na nia safi na moyo safi. Narudia tena, unapotaka kuweka nadhiri mbele za Bwana ni lazima uwe na nia safi. Nia, kwa nini unaweka hiyo nadhiri? Lazima ukae chini. Nimesema unapoweka nadhiri, maombi ya nadhiri sio maombi ya mzaha. Sio maombi ya mzaha. Ni maombi ambayo yako serious na yanaweza kuharibu maisha yako usipokuwa mwangalifu. Kwa maana yake lazima tukae chini na tu examine, tuangalie moyo wako. Lazima uangalie moyo wako, uchunguze moyo wako na ujue nia, kwa nini ninaweka hii nadhiri. Na lazima hiyo nia yako iwe ni nia safi. Na unapokuwa unaweka nadhiri mbele za Bwana, lazima uweke kwa moyo wa unyenyekevu, si kwa kulazimishwa. Tazama hiki kitu, usiweke nadhiri kwa kulazimishwa. Nadhiri Ni ahadi ambayo inawekwa kwa hiari. Usilazimishwe na mtu yoyote. Kama ukilazimishwa utaingia kwenye matatizo pasipo kujua. Kwa nadhiri ni sadaka, ni ahadi ya hiari ambayo unaweka kwa hiari yako pasipo kulazimishwa. Unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa hiyo Biblia imetuelekeza kwenye namna ya kuweka nadhiri. Nadhiri lazima tuangalie nia ya moyo wako. Kwa nini unaweka nadhiri mbele za Bwana? Tazama nia yako. Kwa sababu nadhiri sio mkataba wa kibiashara kwamba unaweza ukafanya udanganyifu ndani yake. No, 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 no. Unaweza kuelewa hicho kitu? Nadhiri sio mkataba wa kibiashara kwamba unaweza ukafanya udanganyifu ndani yake. Hapana. Nadhiri ni agano kati ya mtu na Mungu. Ni mkataba kati ya mtu na Mungu. Sio mkataba wa biashara ambao watu wanadanganyana. No. Haya ni makubaliano kati ya mwanadamu na Mungu. Na Mungu ni rahisi mno kufanya sehemu yake. Shida huwa inakuja kwa mwanadamu aliyetendea. Ndio maana kwa ili kuonyesha hapa katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kwa ili kuonyeshe kitu ambacho Mungu huwa anaangalia. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16, na tutaangalia mstari wa 7. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na tutaangalia mstari wa 7. Kwa ili kuonyesha hiki kitu ambacho Mungu huwa anaangalia. Kwa lazima tuwe makini pale tunapoweka nadhiri. Tunajifunza nini leo? Jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Jinsi ya kuweka mbele za Mungu nadhiri. Ni maombi yenye nguvu ambayo Mungu anajibu kwa haraka mno. Lakini tunaombaje maombi hayo? Ni vitu gani vya kuangalia kabla tujaweka nadhiri mbele za Bwana? Lazima uangalie nia yako. Lazima uangalie nia yako. Kwa nini unaweka nadhiri? Nia yako je ni njema? Nia yako je ni safi mbele za Bwana? Kwa sababu Mungu huwa anaangalia ndani kabisa ya mioyo yetu. Ngoja tuone kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Kipindi Samueli yuko kwa Yese anatafuta mfalme atakayekuwa mfalme wa Israeli badala ya Sauli. Na wote watoto wa Yese aliowatia mafuta alikuwa anaangalia Samueli kwa urefu, kwa sura na kadhalika. Na Daudi mtoto mdogo hakuwepo, alikuwa machungani akichunga kondoo. Sasa tazama hiki kitu. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Kwa hiyo Mungu haangalii kama sisi wanadamu ambavyo tunaangalia. Sisi wanadamu tunaangalia nje, tunaangalia sura, tunaangalia kimo, lakini Mungu haangalii namna hiyo. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Kwa unapoweka nadhiri mbele za Bwana, Mungu anaangalia moyo wako. Haangalii sura yako, haangalii kimo chako. Mungu anaenda tu deep kwenye moyo wako. Anauangalia nia ya moyo wako ni nini. Anaujua mwisho wako kuliko mwanzo wako. Kwa lazima tujichunguze kabla tujaweka nadhiri mbele za Bwana. Tuangalie nia zetu. Je, hii nia ninayotaka, ili jambo nataka kuahidi mbele za Bwana, je, nia hiyo nyuma yake, motive ni nia njema? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unapotaka kuweka nadhiri, omba kwa imani. Uwe na imani juu ya kile kitu ambacho unaomba mbele za Bwana, juu ya kile kitu ambacho unahitaji Mungu akutendee. Unahitaji kazi na umeweka nadhiri mbele za Bwana kwamba Bwana, ukinipatia ajira nitakufanyia jambo fulani. E Bwana, ukinipatia ajira nitakutolea 1, 2, 3, 4. Unapoweka nadhiri mbele za Bwana, huweka kwa imani, kwa maana Mungu anawapenda wale watu ambao wanatembea kwa imani.
Na unapoweka nadhiri usiwe na shaka ndani ya moyo wako. Uwe na imani na uhakika ya kwamba huyo Mungu wa mbinguni atakutendea. Kwa hiyo nikuonyeshe kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Neno la Bwana linasemaje? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tazama hicho kitu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa amini kwamba yeye Mungu yuko, naye atakupa thawabu, atakujibu kile ambacho umemwomba. Kwa maombi ya nadhiri siku zote yanaenda na imani. Kwa hiyo ukatenganisha maombi ya imani na maombi ya nadhiri, ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kwa hiyo maombi ya nadhiri na maombi ya imani yanaenda pamoja, yakiambatana na shukrani na matarajio ya kupokea kile ambacho umekiomba. Na ukitaka uone maombi ya nadhiri yana nguvu, ukitaka uone maombi ya nadhiri yana nguvu, omba kwa imani. Ukitaka uone nguvu ya maombi ya nadhiri, omba kwa imani pasipo shaka yoyote. Lakini jambo moja, lazima uwe na nia njema. Lazima uwe na nia safi kabla hujaomba maombi ya nadhiri. Chunguza moyo wako. Chunguza moyo wako. Ukishachunguza moyo wako, mbili, omba kwa imani. Fanya maombi yako ya nadhiri kwa imani. Fanya maombi yako ya nadhiri kwa imani. Fanya maombi yako ya nadhiri kwa imani. Kwa sababu ukitaka kuona nguvu ya maombi ya nadhiri, yaombe kwa imani. Omba kwa matarajio, omba kwa imani ukiamini yeye ni Mungu atendaye, na huyo Mungu wa mbinguni atakutendea. Huyo Mungu wa mbinguni atakutendea. Kwa hiyo nikuonyeshe jambo jingine hapa. Kwa hiyo nikuonyeshe jambo jingine hapa. Kwa hiyo kuangalia ili kuonyesha kitu ambacho ni cha muhimu sana. Oh, hallelujah. Kwa hiyo kuonyesha kitu ni cha muhimu sana. Jambo la tatu, unapokuwa unaomba maombi ya nadhiri au unapotaka kuweka nadhiri mbele za Bwana, jambo la tatu which is very important, kwa hiyo kuonyesha kitu. Jambo la tatu, kwa hiyo kuonyesha kitu. Jambo la tatu, usiahidi kitu usichoweza kufanya. Unaweza kuelewa hicho kitu. Narudia tena, unapokuwa unaweka nadhiri mbele za Mungu, narudia tena taratibu, twende taratibu uweze kuelewa. Unapoweka nadhiri mbele za Mungu, unapoweka nadhiri mbele za Mungu, usimwahidi Mungu kitu ambacho usichoweza kutimiza. Narudia tena, narudia tena na tena na tena na tena. Unapokuwa unataka kufanya maombi ya nadhiri, unapotaka kuweka nadhiri mbele za Mungu, jambo la tatu, usiahidi. Narudia tena, usiahidi kitu usichoweza kutimiza. Ahidi kitu ambacho unachoweza kutimiza. Ni hatari sana kwenda mbele za Mungu na kumwahidi Mungu kitu usichoweza kutimiza. Maana yake unakuwa umemwahidi Mungu uongo. It's very dangerous kumdanganya Mungu, kwenda mbele za Mungu na kuahidi uongo kama vile unavyoweza kumdanganya mwanadamu. Ni hatari sana. Ni bora tufanye michezo sehemu nyingine yoyote, fanya udanganyifu sehemu nyingine yoyote, lakini ogopa kwa yeye Jehova aliyezifanya hizo mbingu na nchi. Kwa unapoenda mbele za Bwana kuomba maombi ya nadhiri juu ya issue yoyote ambayo uko nayo, unahitaji mtoto, unahitaji Mungu akufaulishe kwenye mitihani yako, unahitaji upate promotion kazini, na unataka ufanye maombi ya nadhiri, uweke nadhiri mbele za Bwana. Unahitaji Mungu akupe ajira, umetafuta kazi miaka 10 na hujaona breakthrough. Unasema sasa nataka nifanye maombi ya nadhiri, nataka niweke nadhiri mbele za Bwana. Usiahidi kitu ambacho usichoweza kutimiza. Narudia tena, unapotaka kuweka nadhiri mbele za Bwana juu ya jambo lolote, kama nilivyosema pointi namba 1, lazima uchunguze nia yako, lazima uexamine moyo wako. Tatu, usiweke ahadi ya kitu usichoweza kutimiza. Ni hatari mno. Kwa maana ukimwahidi Mungu uongo, maana yake ni nini? Unaingia kwenye hatari. Unaingia kwenye hatari. Si unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo kuonyesha hapa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa hiyo kuonyesha hapa Kumbukumbu la Torati 23 ambayo tumekwisha kuisoma. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 na 22. Kwa hiyo kuonyesha hapa hiki kitu. Tunajifunza nini? Jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri na jinsi ya kuweka nadhiri mbele za Mungu. Tunawekaje nadhiri mbele za Mungu? Tumejifunza, lakini pointi yetu ya tatu, usiahidi kitu usichoweza kutimiza. Usiahidi ahadi ambayo hutaweza kuiondoa. Ni hatari. Sasa tazama hiki kitu katika Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 na 22. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 na 22. Tazama neno la Bwana linachosema. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana, tazama Biblia inachosema katika Kumbukumbu la Torati 23, Deuteronomy 23 verse 21. Anasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana, utakapoweka nadhiri kwa Bwana, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa. Tazama, ametumia neno usiwe mlegevu katika kuiondoa. Maanake usijicheleweshe katika kuiondoa, usiwe mlegevu katika kuiondoa. Kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako. Tazama hiki kitu anachosema hapa. Utakapoweka nadhiri mbele za Bwana, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, hataacha kuitaka hiyo nadhiri kwako, hataacha, hataacha kuitaka hiyo nadhiri kwako. Usiwe mlegevu. This is the danger. Kwa sababu Mungu hataacha kuitaka kwako. Sio yeye aliyeweka hiyo nadhiri, ni wewe ndio uliyeiweka. Haukulazimishwa na mtu yoyote, kwa maana nadhiri inawekwa kwa hiari. Ni agano, ni makubaliano, ni mkataba kati ya Mungu na mwanadamu. Na aliyeweka nani? Ni mwanadamu ndio aliyeweka hiyo ahadi, ndio aliyomwahidi Mungu. Neno la Bwana linasema katika Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa. Biblia inasema usiwe mlegevu katika kuiondoa. Usiwe mlegevu katika kuiondoa. Kwa unapoweka nadhiri mbele za Bwana, usiache kuiondoa. Usiwe mlegevu katika kuiondoa. Sasa kwa nini Mungu anasema namna hii kwamba tusiwe walegevu katika kuondoa nadhiri ambazo tumeziweka? Kwa nini Mungu anasema jambo hili kwamba tusiwe walegevu katika kuiondoa nadhiri ambayo tumeiweka? Tazama Biblia inachosema. Mungu amejibu mwenyewe. Anasema hivi, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako. Tazama hicho kitu. Kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako. Kwa hiyo nadhiri Bwana atakuwa anaitaka kwako na hataacha, hata. Biblia ya Kiswahili SUV imetumia neno hataacha, hataacha kuitaka kwako. Kwa atakuwa na demand kila siku kile ambacho ulichomwahidi, na hawezi kuacha. Biblia imesema huyo Mungu hataacha kuitaka hiyo nadhiri kutoka kwako. Uliahidi kwamba Mungu ukinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza nitatoa kwako. Ni wewe mwenyewe uliahidi, si Mungu alikulazimisha, kwa sababu ni sadaka hii ya hiari, ni ahadi ambayo inawekwa kwa hiari pasipo kulazimishwa. Ni wewe mwenyewe uliiweka, ni wewe mwenyewe Mungu ulimwahidi, ni wewe, sio yeye. Na kama uliahidi, Biblia inasema hivi, na huyo Mungu ataitaka kwako, hataacha kuitaka kwako, hataacha, hataacha.
Maanake kila siku atademand kuipata, atataka kuitaka kutoka kwako. Hataacha kuitaka kutoka kwako. Anaendelea mbele huo huo mstari, ngoja turudie tena na tena na tena ili jambo hili liingie kwenye akili yako. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Kwa maana yake ukiacha kuiondoa itakuwa ni dhambi. Kwa ukiahidi uongo mbele za Mungu, kitu ambacho hutakiondoa, inakuwa ni dhambi kwako. Kwa maana yake tunagundua nini jambo hili? Tunagundua ni kosa pale ambapo unaahidi kitu kwa Bwana na usikitimize. Ndio maana pointi yetu ya tatu, jinsi ya kuomba maombi ya nadhiri. Nimesema hivi, usiweke au usiahidi kitu mbele za Bwana usichoweza kutimiza. Ahidi kitu ambacho utakachoweza kutimiza. Narudia tena, unapotaka kuweka nadhiri mbele za Bwana, ahidi kitu ambacho utakachoweza kutimiza. Usiahidi kitu ambacho usichoweza kutimiza. Kwa maana ukiahidi kitu na usipotimiza, Mungu hataacha kuitaka hiyo nadhiri kutoka kwako. Ataitaka kila siku, haijalishi hali yako ikoje. Mungu ataendelea kutaka kile ambacho ulichomwahidi, kwa maana ni wewe mwenyewe ndio uliahidi. Na Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari 21, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Kwa maana yake ukiahidi kitu na usipotimiza itakuwa ni dhambi kwako. Tunaendelea mstari wa 22. Anasema hivi, lakini ukijizuia usiweke nadhiri haitakuwa dhambi kwako. Kwa maana yake usipoweka nadhiri haitakuwa dhambi. Kwa maana yake usipoweka nadhiri haiwezi kuwa ni dhambi kwako. Haiwezi kuwa ni dhambi kwako. Kwa usipoweka haina shida. Lakini ukiweka ukashindwa kuiondoa ni shida. Oh, hallelujah. Ukiweka nadhiri ukashindwa kuiondoa ni dhambi, ni kosa kwa Mungu. Ni kosa. Lakini usipoweka nadhiri sio dhambi, sio kosa. Kwa hiyo kabla ya kuweka nadhiri lazima ujiangalie na ujichunguze ndani ya moyo wako na kujiuliza kabla ya kuweka, je, hiki kitu nikiahidi mbele za Mungu nitaweza kukitimiza? Narudia tena, kabla ya kuahidi hicho kitu kwa Bwana, jiulize huko ndani ya moyo wako, je, nikiahidi hiki kitu mbele za Bwana, nikiweka nadhiri hii mbele za Bwana, nitaweza kuitimiza? Na usifanye kwa miemuko, kwa sababu tukiwa kwenye shida huwa tunakuwa na miemuko. Tutakuja kuangalia huku mbele na tutaanza kuona watu gani ambao waliweka nadhiri mbele za Bwana kwa miemuko na nini kiliwatokea. Usifanye kwa miemuko, kwa hisia, kwa sababu una shida, kwa sababu hapana, hapana, hapana. Usifanye kwa miemuko, fanya kwa roho, kwa imani, kwa moyo wa kupenda na kwa shukrani. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa hiyo Mungu hapingi kwamba tusiweke nadhiri, lakini Mungu anasisitiza kwamba tukishaweka lazima tuitimize. Kwa Mungu hatupingi, tusipoweka hatuna shida yoyote, na wala hatulazimishi kuweka nadhiri. Lakini shida yake iko hapa. Ukiiweka hiyo nadhiri lazima uitimilize. Lazima uitimize. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Mithali. Tusome tafasiri ya Biblia Habari Njema. Kitabu cha Mithali sura ya 20. Tutaangalia tafasiri ya Biblia Habari Njema imeandika vizuri zaidi mstari huu. Kwa kama una Biblia Habari Njema unaweza ukasoma ukafungua kitabu cha Mithali 20, Proverb 20 mstari wa 25. Proverb chapter 20 verse 25. Proverbs chapter 20 verse 25. Kwa hiyo mimi nitasoma hapa Mithali 20 mstari wa 25.
Tasoma tafasiri ya Biblia Habari Njema, imeandika vizuri sana huo mstari wa Mithali 20 mstari wa 25. Tazama Biblia inachosema hapa. Tazama Biblia ya Habari Njema inachosema. Ni hatari kusema kwa mzaha. Anasema ni hatari, kwa anatuonya mwandishi wa Mithali ambaye ni Sulemani. Anasema ni hatari kusema kwa mzaha, usiahidi kumpa Mungu kitu bila kufikiri. Anasema usiahidi kumpa Mungu kitu bila kufikiri. Kwa maana yake, kabla ya kuahidi kitu mbele za Mungu ni lazima ufikiri. Kwa watu wengi wanaahidi vitu na kuweka nadhiri mbele za Mungu na kuweka ahadi mbele za Mungu pasipo kufikiri, na mwisho wanashindwa kuzitimiza, na inakuwa ni kosa kwao na inakuwa ni dhambi kwao, na wakati mwingine inaharibu hata maisha yao na kuleta mauti na kuleta magonjwa na kufungua milango isiyokuwa ya kawaida ya adui kwenye maisha yao. Na watu wengi kwenye maisha yao wamekutana na matatizo mengi sana yapo, na wengine wanaendelea kukutana nayo. Kwa sababu gani? Wameahidi vitu vingi kwa Mungu vya uongo. Wameweka nadhiri mbele za Mungu na wameshindwa kuzitimiza, na imekuwa mlango wa magonjwa kwenye familia zao, imekuwa mlango wa mauti kwenye familia zao. Takuonyesha kwenye maandiko. Wameleta uharibifu kwenye biashara zao, na biashara zao zilikuwa zinaenda vizuri tu. Kwa nini? Kwa sababu waliahidi vitu kwa Mungu ambao hawajatimiza mpaka leo. Hawajatimiza mpaka leo. Na wengine wamesahau hata waliahidi nini mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri Mungu ni mwanadamu. Wanaenda kwa mzaha. Ndio maana siku zote wanashauri jambo hili. Chochote ambacho unachoahidi kwa Mungu, andika chini. Andika kwenye notebook yako, kwenye diary yako. Weka mahali ambapo kila siku utakuwa unaona, unakumbuka kwamba Mungu niliahidi kitu fulani na lazima nitimize hii nadhiri niweze kuiondoa kwa Bwana. Kuliko kuahidi kwa miemuko ukiwa kwenye maombi pasipo kuandika sehemu yoyote, na baadaye ukasahau na ukashangaa Mungu anaitaka hiyo nadhiri kwako, kama tulivyosoma katika Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 mpaka 22, kwamba na Mungu hataacha kuitaka hiyo nadhiri kutoka kwako. Hataacha kuitaka hiyo nadhiri kutoka kwako. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali 20:25 neno la Bwana linasema ni hatari kusema kwa mzaha, ni hatari kusema kwa mzaha mbele za Mungu. Usiahidi kumpa Mungu kitu bila kufikiri, la sivyo utaanza kusikitika baada ya nadhiri yako. Kwa hiyo usiahidi kitu mbele za Mungu pasipo kufikiri. Usiweke nadhiri mbele za Mungu pasipo kufikiri, kwa maana baadaye unaweza ukaanza kusikitika kwa sababu ya kuahidi, kwa sababu ya kuahidi, kwa sababu ya kuahidi. Tazama hicho kitu. Kwa nikuonyesha hapa kitu. Nadhani hiki kitu watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali, mtumishi, mimi nilimwahidi Mungu hiki, lakini Mungu amenijibu, lakini sasa nataka nitoe hivi, nashindwa kuelewa, naomba unisaidie. Hilo swali huwa ni gumu sana nikiulizwa, na mimi huwa namuuliza huyu mtu. Tazama nikufundishe hiki kitu, kwa sababu Mungu siye aliyeweka hiyo nadhiri, bali ni wewe ndio uliyeweka nadhiri. Sasa katika ahadi yoyote au katika agano lolote au katika makubaliano ya aina yoyote, Waingereza wana kitu kinaitwa masharti na vigezo au terms and conditions ambazo huyo mtu anaweka. Kwa maana yake mtu anaweza akaweka nadhiri mbele za Bwana. Terms and condition anayeweka nani? Ni yule aliyeweka nadhiri. Kwa wewe ndio unaweka nadhiri kwamba Mungu akinitendea hiki, mimi nitafanya 1 2 3 4. Kwamba Mungu ukinipatia ajira, nusu ya mshahara wangu nitatoa mwezi wa kwanza nitakapoanza kazi, na mwezi unaofuata nitatoa nusu. Wewe ndio umeahidi. Mwingine ahidi hivyo kwa sababu ni wewe ndio unayeahidi. Wewe hizo masharti na vigezo ni wewe ndio unaweka, sio Mungu. Hizo terms and condition ni wewe ndio unaweka. Kwa hiyo maana yake ukivunja ni wewe ambao umeziweka hizo terms, wewe uliyeweka au masharti na vigezo, wewe ndio umevunja. Mwingine anaahidi, Mungu ikinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza nitatoa wote.
Ni wewe ndio umeahidi. Mwingine, Mungu ukinipa ajira, 20% ya mshahara wangu nitatoa mwezi wa kwanza, 20% nitatoa mwezi wa pili, 20% nitatoa mwezi wa tatu. Ni nadhiri ambayo ameweka, atafanya kama vile. Hayo ni masharti na vigezo ambayo sio Mungu aliyemwekea, bali ni wewe ndio uliojiwekea, kwa maana ni sadaka ya hiari. Nadhiri ni ahadi ambayo unaweka kwa hiari yako. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Kwa ni kuonyesha hapa kwenye maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuangalie, kuna watu ambao waliweka nadhiri, waliweka ahadi mbele za Bwana. Haikuwa nadhiri pase, lakini ilikuwa ni ahadi mbele za Bwana. Lakini wakafanya udanganyifu na wakapata madhara. Kwa hiyo kuonyeshe katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 wa 4. Neno la Bwana linasema, lakini mtu mmoja jina lake anaitwa Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Hawa, huyu ni mtu mume na mke. Sasa mume anaitwa Anania na mke anaitwa Safira. Waliuza mali. Mstari wa pili, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Tazama hiki kitu. Walikubaliana watu wawili, Anania na mke wake Safira, walikubaliana kuuza mali. Na walipokubaliana kuuza hiyo mali, walikubaliana kuitoa kwa Bwana. Hawakukubaliana kuitoa kwa mitume, no. Walikubaliana kuitoa kwa Bwana. Tazama hatari ilipo. Tunapoweka nadhiri mbele za Mungu, hatuahidi kwa mtu fulani, hauahidi kwa mchungaji wako, sio ahadi kwa mchungaji wako, sio ahadi kwa watoto yatima, sio ahadi kwa wazazi wako, sio ahadi kwa padri wako, bali unaweka ahadi kwa Mungu. Tazama hicho kitu. Na Mungu anaona mbali sana kwenye moyo wako, tofauti na mchungaji wako anavyoona, tofauti na padri wako anavyoona, tofauti na mzazi wako anavyoona. Mungu anaona mbali sana kwenye moyo wako. Ndicho ambacho tumeangalia katika kitabu cha Samueli. Tunaona Mungu alikuwa anaangalia. Mungu anasema mimi siangalii nje, siangalii kimo, siangalii sura, mimi naangalia moyo, naangalia nia ya moyo. Sasa tazama hawa watu waliuza ile mali, waliweka ahadi kwa Mungu kwamba wakiuza ile mali wataenda akatoe kwa Bwana. Na walipouza ile mali kwa siri, mtu na mkewe, kwa siri, sehemu ya thamani yake wakachukua, na wakachukua fungu kadhaa wakalipeleka kanisani. Petro hakuwepo, wakina Yohana hawakuwepo, lakini Mungu alikuwepo na aliona. Wao walifikiri wanamdanganya Petro, wao walifikiri wanamdanganya Yakobo na Yohana, lakini kumbe walikuwa wanacheza, wanamdanganya Mungu. This is very dangerous. Ni hatari sana. Unapoweka nadhiri, hauweki kwa mwanadamu, bali unaweka kwa Mungu. Kwa usipoiondoa au ukafanya tofauti na ulivyoahidi, manake humdanganyi mwanadamu, bali unamdanganya Mungu. This is very dangerous. Hii ni hatari. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Mithali, kabla ya kutoa sadaka zako, kabla hujaahidi kitu chochote kwa Bwana, kabla hujaweka nadhiri yoyote kwa Bwana, fikiri kwanza, fikiri kwanza. Ndio tumesoma katika kitabu cha Mithali 20:25. Think kabla hujaahidi. Sijajua hawa kina Anania na Safira walifikiri kwanza kabla ya kutoa, hatujui. Lakini baada ya kupata zile hela, walipouza mali yao wakaona ni nyingi, wakabidi nyingine wazifiche, wakafikiri wanamficha Petro, kumbe wanamdanganya Mungu wao. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Mstari wa 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Tazama Petro anachosema, kwa nini? Kwa nini wewe Anania, shetani ameujaza moyo wako uongo kumdanganya Roho Mtakatifu na kuizuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Maanake mtu amemwahidi Mungu hiki, alafu anakata anapeleka nusu, alafu anachukua kile kingine anakificha, kwa sababu mchungaji wake hajui, padri wake hajui, labda mzazi wake hajui, au hao watoto yatima hawajui agano lako na Mungu. Sio kuelewa hicho kitu. Ni wewe tu na Mungu, kwamba Mungu ukinipa milioni 1, nitatoa 500,000 nitapeleka watoto yatima. Ni wewe uliahidi. Watoto yatima hawajui uliahidi nini. Uliahidi Mungu ukinipa milioni 1 nitapeleka gerezani kuwasaidia wafungwa. Mungu ukinipa milioni 1 nitasomesha watoto wawili. Ni wewe uliahidi. Hao watoto hawakuwepo. Hao watoto yatima hakukulazimisha. Hao wafungwa hakukulazimisha. Mungu hakukulazimisha. Ni wewe mwenyewe uliweka hiyo ahadi. Na unapopata hiyo hela milioni 1 unasema nitatoa 10,000 au nitatoa 20,000, alafu 900,000 na kitu nitatunza. Ndicho alichofanya hawa watu. Na Petro akawaambia, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Maana tunapofanya hivyo tunakuwa tunamwambia Roho Mtakatifu uongo. Mstari wa 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kulipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukumwambia uongo mwanadamu, bali ulimwambia uongo Mungu? Tazama ndicho alichofanya Anania na Safira. Walimwahidi Mungu. Ukimwahidi Mungu kitu, unapomwahidi Mungu kitu, hakiwi chako tena, bali kinakuwa cha Mungu. Maanake umekiweka wakfu kwa Mungu, sio chako tena. Maanake ukikitumia, maanake unatumia kitu cha Mungu ambacho kimewekwa wakfu, kimekuwa dedicated kwa Mungu. It's very dangerous. Ni hatari. It's very dangerous kutumia kitu ambacho kimewekwa wakfu kwa Mungu. Kwa ili kuonyesha katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5. Hallelujah. Tazama Sulemani anachosema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 5. Anasema hivi: ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Tazama hiki kitu tunachojifunza. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka alafu usiondoe. Ni afadhali usiweke, kwa maana usipoweka hakuna kosa lolote. Kosa linakuja unapoweka alafu unashindwa kuiondoa, ndipo tatizo linapoanzia. Kwa mwandishi huyu Sulemani katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 anatuambia ni afadhali tusiweke nadhiri kuliko kuweka alafu tusiondoe. Kwa nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi ya 50. Kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 14. Tazama Daudi anachosema hapa. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Kwa nadhiri zozote ambazo umeweka mbele za Bwana, neno la Bwana linatuagiza tumtimizie yeye hizo nadhiri ambazo tumeziweka kwa Bwana. Tazama kitabu cha Zaburi 76 mstari wa 11. Zaburi ya 76 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu. Wekeni nadhiri na mkaziondoe. Wekeni nadhiri na mkaziondoe. Kwa nadhiri ambazo umeziweka tuziondoe, tuziondoe. Kwa ili kuonyesha kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4. Sura ya 5 mstari wa 4, kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Anatuambia tunapoweka nadhiri mbele za Mungu usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Kwa hiyo usikawie kuiondoa hiyo nadhiri. Kwa nadhiri yoyote ambayo umeiweka mbele za Bwana usikawie kuiondoa. Nadhiri yoyote ambayo umeiweka mbele za Bwana usikawie kuiondoa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu unapoweka nadhiri, maombi ya nadhiri yana nguvu hujawahi kuona. Maombi ya nadhiri yana nguvu hujawahi kuona.
Yana nguvu hujawahi kuona. Soma kwenye Biblia yako watu ambao waliweka nadhiri mbele za Mungu. Mungu alifanya nini? Mungu alijibu maombi yao kwa haraka. Maombi yana nguvu. Haya nadhiri yana nguvu mno. Lakini je, hiyo nadhiri uliyoweka kwa Bwana uwe mwangalifu. Usiweke nadhiri ambayo huwezi kuiondoa. Kwa hiyo kuonyeshe mtu mmoja anaitwa Hana. Hana alipitia changamoto ya kukosa mtoto kwa muda mrefu sana. Alipitia changamoto ya kukosa mtoto kwa muda mrefu mno. Na akaomba maombi ya kila aina. Aliomba na kuomba na kuomba. Na alipokuwa akiomba kila aina ya maombi hakupata mpenyo. Kila maombi aliyokuwa anaomba hakuona mlango ukifunguka. Akaenda kuomba maombi ya nadhiri. Ngoja tuone katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Nini kinatokea? Na kuonyesha hapa nguvu ya maombi ya nadhiri. Nini kilitokea? Tazama sasa hapa. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako. E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka. Tazama maombi haya ambayo huyu mwanamke anaomba. Tazama maombi haya ya nadhiri ambayo huyu mama anaomba. Tazama hiki kitu mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Hana anaomba. Biblia inasema na Hana akaweka nadhiri. Akaweka nadhiri sasa kwa Bwana. Ameweka nadhiri kwa Bwana. Akaanza kuomba sasa maombi ya nadhiri hapa. E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume. Aliomba kabisa specific kwamba utakaponikumbuka mimi mjakazi wako na kunipa mtoto mume. Alitoa paka na jinsia, alienda specific kabisa, ukinipa mimi mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Aliweka ahadi mbele za Bwana, aliweka nadhiri mbele za Bwana huyu mama. Yo Mungu, ikitokea ukinikumbuka, tazama maombi ya nadhiri anavyoomba huyu mama. Ukinikumbuka na ukanipa mtoto mwanaume, ukanipa mtoto mwanaume, ndipo na mimi huyo mtoto utakayenipa, ndipo ambapo na mimi nitamtoa, na huyo mtoto atakutumikia siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ni nadhiri ambayo huyu mama aliweka juu ya mtoto wake. Na Mungu wa mbinguni alipomtendea huyu mama alifanya kama alivyoahidi, kama alivyoweka nadhiri mbele za Bwana. Kuna nguvu katika maombi ya nadhiri. Kwa nikuonyeshe mtu mwingine wa pili aliweka nadhiri mbele za Bwana, anaitwa Yakobo, katika kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20. Mwanzo 28 mstari wa 20, na kuonyesha nguvu ya maombi ya nadhiri. Namna ambavyo mtu anapoweka nadhiri mbele za Bwana na Mungu anaingia kati na kujibu. Lazima tuwe waangalifu pale unapoweka nadhiri. Weka nadhiri ambayo utaweza kuiondoa. Usiweke nadhiri ambayo hutaweza kuiondoa. Hana aliomba juu ya uzao wa tumbo lake. Mungu, ukilifungua tumbo langu, ukinikumbuka e Mungu wangu, nitakachofanya huyo mtoto nitamtoa kwako. Atakutumikia na wembe hautapita kwenye kichwa chake. Sasa wewe unatafuta unapitia changamoto ya mtoto, unatafuta mtoto, si lazima ukopi kama yeye alivyo. Ahidi kitu ambacho utakachoweza wewe kukiondoa. Okay, kwa hiyo tumwangalie Yakobo. Yakobo sura ya 28 mstari wa 20 mpaka 22. Yakobo 28 mstari wa 20 mpaka 22. Neno la Bwana linasema, Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami. Tazama Yakobo anachosema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. Mstari wa 21, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Tazama hicho kitu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa katika Na kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Tazama, Yakobo anaweka nadhiri mbele za Bwana. Nadhiri yake ilikuwa ni nadhiri ya uaminifu na kumtolea Bwana zaka, kumtolea Bwana 10% iwapo Mungu angemlinda na kumrudisha nyumbani salama. Mungu utakaponilinda na kulirudisha nyumbani salama, nitakutumikia. Ahadi ya uaminifu, nadhiri ya uaminifu. Na akaweka akasema, nitakutolea, mstari wa 22, nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ni nadhiri aliyoweka, nitakutolea sehemu ya 10 kwa uaminifu. Usiahidi kitu ambacho usichoweza kuondoa. Ni Yakobo ndo aliahidi atamtolea sehemu ya 10 ya maisha yake. Atakuwa anatoa, Mungu atakapombariki atakuwa anatoa, atakuwa kwa maisha yake yote. Kuna mwingine anaitwa Yefta. Yefta kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 11. Tuangalie Waamuzi 11. Alafu tumalize sasa. Kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa 30. Kwa hiyo kuonyesha hapa nguvu ya maombi ya nadhiri. Kwa hiyo kuonyeshe Waamuzi 11 mstari wa 30 mpaka 31. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri. Kwa hiyo Yefta akamwekea Bwana nadhiri. Akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Manake Bwana akiwatia wana wa Amoni mikononi mwake, Yefta anasema ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Aliweka nadhiri mbele za Bwana kwamba iwapo Mungu atakapomsaidia na kuwatia wana wa Amoni mikononi mwake kweli, ndipo atakapofika nyumbani na kitu cha kwanza kitakachomlaki, na hicho ndicho atakachokitoa kwa Bwana. Na kitu kilichotokea, Yefta akashinda. Mungu akaweka wana wa Amoni mikononi mwake. Na kilichotokea ni nini? Binti yake mpendwa akatoka ndani kwenda kumlaki, na ndipo walipomtoa mtoto wake kwa huzuni kubwa. Hili ni fundisho kwamba tusiweke ahadi ya kitu tusichoweza kutoa. Na kabla ya kuweka nadhiri mbele za Bwana, lazima tufikirie. Mungu wa mbinguni akubariki kwa somo hili. Maombi ya nadhiri ni maombi yenye nguvu, lakini lazima tufanye kama neno la Mungu lilivyotuagiza. Usiahidi kitu chochote mbele za Bwana, kitu usichoweza kutoa. Tunaona kina Anania na Safira waliahidi na mwisho mauti ikaingia kwenye nyumba yao. Kwa nini? Kwa sababu waliahidi uongo mbele za Bwana. Na watu wengi mauti imeingia kwenye familia zao, magonjwa yameingia kwenye familia zao, uchumi umeharibika, biashara zimeharibika. Kwa nini? Waliahidi uongo mbele za Bwana. Hatutakiwi kuwa na mizaha mbele za Bwana. Maombi ya nadhiri yana nguvu, lakini lazima tufanye kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa hekima na si kwa miimuko na si kwa hisia, bali katika Roho Mtakatifu. Nataka niombe na mtu ambaye upo tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umelisikiza neno la Mungu, anasema mtumishi, nataka kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nisamehe e Mungu wangu. Unitakase kwa damu yako na unioshe kwa damu yako, niwe safi kabisa. Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, ukafurike kabisa ndani ya moyo wangu, ukanitakasa na kuniosha kwa damu yako, niwe safi kabisa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sehemu yote niliposema uongo, Yesu, ninaomba unisamehe. Nilipoahidi uongo kwa mihemuko na kadhalika, ninaomba unisamehe na unipe neema, e Bwana, ya kuzitimiliza Nadhiri zangu zote ambazo nilizoziahidi mbele zako e Bwana Yesu, ninaomba neema ya kutimiza nadhiri zote ambazo Bwana Yesu nimeahidi mbele zako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa utatuandikia kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni.